Why was Kennedy smiling so broadly after that meeting? Alipewa kakitu.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Ah, ngoja.
Huwezi kupinga namna hiyo. Pumbavu sana.
Ngoja. Labda ulipewa na hutuambii.
The president retired. And that's all. Sasa wewe kazi yako ni kila siku, even at the middle of the night you dream you are having a nightmare. Unaita Uhuru Kenyatta. You are going to call your wife or your girlfriend Uhuru Kenyatta in the middle of the night. Let's be serious, people. I'm telling you, let's be serious, people. Kenya deserves better. We have been
William Ruto surrendered the leadership of the country to a blogger called Dennis Itumbi, a standard 2 dropout called Oscar Sudi, a standard 6 dropout called Farouk Kibet. Those are the people who run the country. Kindiki was in the country. He was not asked to chair the meeting. He's just another flower girl. The president, nothing much of him. He asked Dennis Itumbi to go and chair the meeting. And that is what has been happening.
Kennedy Kaunda. Where did you come from?
With all due respect, I'm a man who came from behind. That is why, with all due respect, I had to stand to pass a message. I didn't mean to disrupt anyone. I was passing a message. I have not received any envelope, and I'm not ready to receive one. My conscience is clear, my spirit is clear, and that is why my courage is driven from. I was in my office sitting. All of a sudden, I was called. Where are you? We are having a meeting. We are in this office. Where? So run very fast. I had to take a motorbike and I went. So what the statement I made, and being the man of the moment, actually it is what suspended the strike. And what I delivered was the goodwill which the government gave us. But one thing, that the fuel increase should be lower.
Tunaenda kuchora tattoo kila mahali. As from today. Kuchora tattoo hapa. Kuchora tattoo hapa. We are going to die for this. President Ruto, we are going to die for you.
Huyu mtu wa with all due respect aache kutubeba ufala. That's true. Gentlemen, it's past midnight, which means the clock is ticking. 5 more days. Ngoja. Tulia, umeambiwa usitubebe ujinga.
President Ruto was flying from one country to another on an expensive charter luxury private jet. Even as Kenyans remained stranded at the bus terminus or walking to work, the chartered jet costs 3.2 million per hour, translating to more than half a billion shillings for the entire trip. Costs to be footed By the tax.
You went from hero to zero.
Bado nataka niambie wananchi, hakuna bahasha yeyote imetembea. Kama ilitembea kwa Ebra ikaja kwa wale wengine watangulizi, kwa sababu sisi ni wengi. Kwa ile wale watu uliona pale, stakeholder wenye magari ndio wao wanaweza sema. Mimi nilikuja pale kwa sababu ya mwananchi wa kawaida.
Nikikupatia Biblia saa hii uwekelee mkono.
Naibeba, Jeff, Kwambia.
We? Utaibeba useme hukupewa kitu.
Kabisa, mimi ni Msabato bwana na Mkristo na nasimama kidede nikiwa na sauti moja.
Wakenya hawajakubali.
Wakenya nawaambia na wajensi wote, tafadhali, mimi kwa ile siku 7 tunaingoja and come Tuesday, na niseme kama baba, Tuesday tutatoa tangazo.
Oyo makambo ezali minene. Francis Attola abelelaki na Paris, papa Attola abeleli bamama e malobi makambo esaya na masukako oyo nini? Esika likambo moto nyonso alelaka, esika kosakana moto nyonso asakanaka. Nga naleli mobali akozonga mbula nini ya oyo nini?
Ambaye amejituma. Hii mwili imepigwa. Nataka kuambia jamaa, nimepigwa, nimepigwa. Kufika penye nimefika, nimepigwa. Dawa, nimepigwa. Karibu niongee Kiswahili Kiluhya. Nilipigwa sana. Na every time na mimi kurudi hapo kabla nirudi kwa hiyo swali. Kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my hand, I told you to die. That's why I've never, by the way, let me tell you for your information. Since I started getting beatings in my life, I've never sued anyone in my life, by the way, or stand up and go to the court ati nimepeleka mtu kotini. I've never gone to. I live for the natural justice before. But I also warned them that wasizoee. Eh? Kwa Kiluhya anasema kulia kunale, kulechile mukhola. Yaani ukizoea zoea. Sometimes nafikiria ati Peter Salasya is very harmless. Next time ukuje maybe maneno imeharibika. Sasa, coming to that point.
Nyiswa Nyawang'aya.
This man.
Ja siasa mok onego tugo. Aseneno siasa mopogore gi siasa moseneno. An ok alony suruari ne ng'ato. An ok alony suruari ne ng'ato. Masaa duto oloso mana e nyinga. An minena ni, an ok nind koda, an manindo gi ng'ato.
Standard Media Group, ni nini mnamuuliza fireman? Ni nini mnauliza fireman bwana? Hii gazeti inasema nini hapa? Professor Kithure Kindiki ndio Deputy President of the Republic of Kenya. Hiyo yenu yenye mnauliza hapa ati deputy in name. Bwana, acheni uchokozi bwana. Muache uchokozi. Muache uchokozi kabisa. Deputy President of the Republic of Kenya ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Hiyo yenye mnaita ati in name, alafu mnaanza kuuliza ama anatupwa nje ya government. Oh, sijui wakati penye crisis ya fuel ilikuwa, oh, yeye alikuwa Tharaka Nithi akilaunch roads wakati penye kulikuwa na crisis. Oh, cabinet secretaries walikuwa wanafanya kazi. Ati hata Dennis Itumbi alikuwa ana manage mambo ya crisis. Ati oh, Kenya ilikuwa na autopilot. Wewe bwana, wewe acha mchezo bwana. Ulisikia Kithure Kindiki ali order cabinet secretaries kwanza asubuhi, akaambia, "Mimi nateremka Tharaka Nithi, mukuwe na press conference jioni, umalize mkutano." Alafu nyinyi mnakuja kutuambia ni deputy president in name. Standard.
Na ujuaje tutakunyonyesha, alright. Tutakunyonyesha nani? Nani tafadhali heshimu mama. Wanga ni siku zombo. Usilete hapa mdomo, mzae utanyonya.
Haki wa Kenya, kuna nchi zingine tunasikia leo. Mliona hiyo nchi ili award rais wetu without our permission? Inaitwa Kazakhstan. Mumewahi sikia hiyo? Ilipea rais wetu bila kutuhusisha award. Amepewa kikombe, mliona?
Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto is awarded the Order of Dostyk of the first degree.
I am deeply humbled and profoundly honored to receive the Order of Dostyk, first degree, one of the highest distinctions of your great country. This award is not only a personal recognition, but a luminous symbol.
Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey!
Endeni direct mpaka Facebook muone Wamunyoro akiongea pale UK. Ati ako kwa TV station pale UK anahojiwa, anasema Kenya ni mbaya, Kenya inaelekea pabaya, we are on shit. SHA is not working, children are not going to school. Bwana, watoto wa nani hawaendi shule bwana? Nani watoto wa nani hawaendi shule hapa? Hebu mcomment hapa. Watoto wa nani hawaendi shule? Nakuambia Wamunyoro amekuja kuharibu hii Kenya. Wamunyoro ameenda huku UK kwenda kuharibu jina ya Kenya. Bwana, hii si mzuri bwana. Bwana, hebu muende muwatch Wamunyoro saa hii pale Facebook saa hii direct.
Mazima.
Huyu mzee anajiona, sijui anajiona kama nani. Wamunyoro anajiona kama nani bwana? Eh? Bwana Wamunyoro bwana.
Nimevaa bendera. Pia serikali haiheshimu bendera.
Na
kwa sababu bendera imebeba amani. Kwa nini mnishike tu kwa sababu ya bendera?
Thanks, Madam President. Madam President. Madam President. Madam President, welcome.
Sijui we were vandalizing.
Na OCS akisaidia watu, unamshika, unamwandikia makosa ya kusaidia watu.
Which vehicles did we vandalize?
How do you arrest OCS when he's assisting people in the court, in the cells? Unashika OCS akisaidia watu, akisaidia watu na hana makosa.
bendera, kanyagia bendera,
Kazi ya OCS ni gani? Kazi ya OCS ni gani? Tuambie kazi ya OCS ni gani? Kazi ya OCS ni gani? Alafu OCS ana makosa gani kusikiza wanadamu? OCS ako na makosa gani?
Bendera ya Kenya iko wapi? Bendera hii tutetee. Bendera ndio imebeba nchi.
OCS makosa yake ni gani?
Kwa sababu nimebeba
Ya kusaidia watu Tulisema
Mbona anatushika?
Alafu kitu ingine yenye hamjui, yenye mimi sasa mi nimeshajua na Kasongo. Kasongo 2027 ako ready kutumia pesa zake zote ili akuwe rezo. Hiyo ni kitu yenye mnafaa kujua, kwa sababu yeye tayari ashajua imani ya watu, hana imani, unaona, anajua tu watu wampendi. Sasa yeye ako ready kutumia, yani atakuwa anaonga kila mtu na gunia za pesa. Hizi pesa zote hizi zenye hizi mataxes nini na nini hizi mpaka nini zimekuwa bei kali, mafuta kupanda nini, hizo pesa anajiwekea, ako ready kuzitumia 2027. Hiyo nani kitu mnafaa mjue, eh? Ndio nakwambia sasa kutawaka, kutakuwa kungori, kutakuwa kunoma.